Huyu piskali hapa anaitwa Amira, ni mwanachuo. Ukiangalia kwa makini hapa chumbani kwake kuna picha nyingi sana za ujamaa. Huyu mshikaji anaitwa Ray Vibes, ni bonge la superstar huko Nigeria. Kwa hiyo Amira anamcrush sana huyu mjamaa. Na hapa Ray anaamshwa na meneja wake anaitwa Peter, inabidi waende kwenye interview redioni. Kwa upande wa Amira ana huyu BFF wake anaitwa Joshua, na hapa akaja kumpitia waende chuo. Huko chuo kuna ubidada anaitwa Keti, anamchukia sana Amira, sijui sababu ni nini, ila utajua huko mbele. Na Ray Vibes ni msanii anayependwa sana na wadada, yani vitoto vya 2000 vinamkubali kinoma sana hapo Nigeria kwa sababu ya muonekano wake na nyimbo zake ambazo wanazipenda kinoma noma. Pamoja na umaarufu wake na ukubwa wake wote Nigeria, bado yupo single kama mimi tu. Na leo amekuja kuwapa ofa mashabiki zake kwa kuwataka afanye challenge na kisha wamtagi, na yeye atachagua mmoja ili atoke nao dina, yani kama date fulani hivi. Basi hapo wachumba hakutaka mchezo kabisa, na kila mtu akataka kujaribu bahati yake ili apate nafasi ya kutoka date na huyu mshikaji. Lakini kwa upande wa Amira akawa na sita sita kwa sababu haoni kama ana nafasi ya kuchaguliwa yeye kati ya warembo wote wa Nigeria. Lakini Josh akampa moyo afanye tu, maana kwanza ndio celebrate crush wake, lakini pia ana nafasi ya kuonyesha chochote kwa mtu anayemkubali. Sasa leo hapa Amira yupo zake stendi, anasubiri usafiri na magari hayatokei kabisa. Na hapa stendi wapo hao jamaa wawili wakaanza kumgusagusa, sijui anataka unyama au ampole. Sasa wakati wa kupurukushani pale, kumbe Ray Vibes naye alikuwa anapita hiyo njia na gari yake. Alivyoona ile hali ikabidi ashuke amsaidie pale. Wale washikaji walikuwa wanamsumbua sumbua Amira pale, wakasahau alichokuwa anataka na akaanza kumshangilia tu pale, kwa sababu wao pia wanamkubali sana Ray Vibes. Sasa Amira kuona Ray Vibes huyu hapa macho kwa pua, akaanguka akazima. Ikabidi wambebe pale, ingizwe kwenye gari na akaondoka naye. Amira anakuja kuzinduka na kuta yupo kwenye gari. Hey, kwa hiyo siku naota ni wewe Ray Vibes? Hey, ndio. Amira anazima tena. Wewe usizime. Amira amechanganyikiwa kinoma. Sasa Ray Vibes anamuuliza, wewe kwenu wapi nikupeleke? Nyumbani kwenu wapi? Amira anadua dua pale. Yaani Amira haelewi, ajue atakuwa wapi. Basi bana, washikaji wakamfikisha mpaka kwao Amira. Amira alipofika getini akaona oya, usinichezee. Akamfuata akampa kumbato uzito Ray Vibes. I'm sorry, bye. Amira ni alichanganyikiwa, ni kama alikuwa anaota hivi. Yaani hii siku ilikuwa nauma sana kwake na ni siku ambayo alikuwa anaiota na kuna muda anahisi kama ni ndoto hivi, lakini ndio uhalisia. Sasa kesho namsimulia Josh kwamba jana nilikuwa na Ray Vibes na akanipeleka home. Umechanganyikiwa. Amira akamwaminisha pale kwamba huwa kweli alikuwa ni Ray Vibes na alikuja na akanipeleka mpaka home. Basi pale Josh ni kama akawa amemind hivi, kaondoka pale bila hata kumuaga. Sasa kwa upande wa Ray Vibes leo analetewa sikiliza alichoshia shabiki yake huyo wa kike. Anasema alianza kuwa shabiki yake pale alipompoteza baba yake, na alikuwa akiutumia muziki wake kujipoza machungu ya kufiwa na mzee wake. Jamaa ikawa imemtachi sana hii, akasema namchagua huyu nitatoka naye out. Huku akiwa darasani wanafunzi wanapasiana tu simu, kuna taarifa zimesambaa huko, alafu darasa zima linamwangalia na kumnyoshia vidole Amira. Sasa Amira kucheki kwenye simu yake na kuta ndo kachaguliwa na Ray Vibes kwenda naye date. Hii kitu ilimuuma sana Josh hadi akawa hataki kuongea na Amira, na Josh akawa anaondoka bila hata kumuaga. Josh, Josh, una hasira na mimi? Mimi sikujua kama atanichagua. Ah, usijali. Alafu Josh huyo akachimba zake. Ili mchukua sana Josh. Sasa Amira amerudi zao kwao, anakutana na mama yake kakaza uso huyo, anamuuliza, kwani sura yako imetapakaa kwenye mitandao ya kijamii? Ah, mama msuli, sikujua kama atanichagua mimi. Bi mkubwa akamvuta Amira, akampa kumbato, akasema usiogope, mimi sijakukasirikia, maana najua ni crush wako na ni bahati kwako kutoka naye date. Hey, kwa hujakasirika mama? Ndio, ila unaonekana hauna furaha. Mama, nimefurahi ila Josh kanikasirikia. Sema usijali kuhusu Josh, atakuwa poa, usiache hii nafasi, hakikisha unatoka naye. Sasa Amira akapigiwa simu na Patrick, meneja wa Ray Vibes, ajiandae anakuja kuchukuliwa. Basi meneja yake Ray Vibes akaja mpaka kwao pale, akamchukua alafu kapelekwa saluni, mtoto kapendeze kinoma. Basi bwana, wamba hapo wamekutana kwa ajili ya deti. Amira amini kabisa ni kumpa makumbato mara mbili mbili tu, anatetemeka hadi kula hawezi. Basi stori za kujuana zikaanza pale. Ilikuwaje ukawa shabiki yangu? Ah, kama nilivyosema, baada ya kumpoteza baba, wimbo wako wa Empty Space ndo ulikuwa ukinifariji. Pole kwa kumpoteza baba yako. Asante. Ilikuwaje? Alikuwa kwenye gari na ilipotokea ajali akapoteza maisha hapo hapo. Sikupata hata nafasi ya kumwambia kwa heri. Namkumbuka sana kila wakati, pia nilikuwa nikitumia kusikiliza wimbo wako kama nilivyokuambia. Oh, pole sana. Najua unavyojisikia. Na kwa upande wangu mimi inspiration ya kuandika huu wimbo ilikuja baada ya kumpoteza mama yangu. Aliumwa sana, japo nilipata nafasi ya kumwambia kwa heri. Basi stories zikawa nyingi sana pale hadi muda ulipofika Ray kamrudisha Amira home. Ilikuwa siku ya furaha kwa kila mmoja, kila mtu anamwambia nimefurahi sana leo. Ilikuwa ni siku ya kipekee. Sasa huku chuo kwenye redio, mitandaoni, story ni date za Amira na Ray Vibes tu. Yaani kila mtu anazungumza, huyu mdada amepata bahati kinoma kwenda kuonana na Ray Vibes. Yaani huyu bidada sijui anaonekana vipi. Wengine wanamsifia bidada mrembo sana kwenye redio na sehemu zingine zote watu wanazungumzia hili swala la Ray Vibes na Amira kutoka date. Lakini kwa upande wa Josh inaonekana kumuuma sana yani.
Kwa upande wa Lay Vibes akiwa zake home studio anatengeneza ma hit song, anakumbuka moment za bidada Amira kumpa makumbato, zile stories zilizokuwa anapiga na vitu kama hivi. Amira naye muda wote yupo kwenye page ya Lay Vibes, akaona amcheki tu superstar wake. Jamaa akamwambia, unajiona kufikiria sana, ilikuwaje ukaingia kwenye competition na nikakuchagua wewe? Yani hapa ni wanachat na kucheka tu. Hadi Peter manager wake anamuongelesha, jamaa haelewi mawazo yapo kwa Amira. Simu za usiku zikaanza, story kibao, habari zile za kata wewe basi, kata wewe bana, kata wewe, kata wewe, hapa ndo zilikuwa zimetawala. Ray Vibes akamwomba out ya mara. Bidada akawa na sita sita kwa sababu akawa anaogopa peji za udaku na watu kuanza kumtajataja kwenye mitandao ya kijamii, lakini ikabidi tu akubali. Sasa hapa akiwa mezani, bi mkubwa akawa anamchola tu mwanaye, anacheka cheka tu. Wewe mtoto mdogo, mbona unacheka cheka peke yako hapa? Ninaangalia tu meme hapa. He, Ray Vibes amekuwa meme sasa hivi. Hapana, kuna nini kinaendelea sasa hivi kati yako wewe na Ray? Si ni marafiki tu. Marafiki na crush wako. Yaani unawezaje kuwa rafiki na crush wako? Ndio mama, si ni marafiki. Haya, ila macho yako yananiambia kila kitu mwanangu. Hapa yupo na Josh mitaa ya chuo, Ray anapiga simu, niko nje hapa na kusubiri. Amira akamwacha Josh, huyo akapita hivi. Huyo akapita hivi kwa Ray Vibes. Anakuta jamaa akajifunika ili watu usimtambue. Basi siku zikawa zimeendelea. Amira sio mgeni tena nyumbani kwa Ray Vibes kwa sababu anafika mara kwa mara, anapata misosi na vitu kama hivyo. Mazawadi kibao. Na leo Ray kamletea mkufu wa gharama sana. Amira akagoma. Akasema ni mzuri sana, leo inaonekana ni expensive sana. Mbona unanipa vitu vya gharama hivi? Leo akamwambia hakuna kitu cha gharama kwa mtu unayempenda. Unamaanisha nini? Namaanisha nakupenda sana. Amira hakukubali kwa sababu alikuwa anaona kama wako level sawa hivi, kwa sababu mshikaji kwanza ameshajipata, mshikaji ni maarufu na vitu kama hivyo. Lakini Amira akawa anaona kama hatuendani hivi. Amira alimgomea mshikaji na alipokuwa anajaribu kumuelezea Joshi, Joshi akamjaza kwamba huyu jamaa anataka kukutumia tu, achana naye, hamwezi mkaendana. Basi Ray Vibes akawa anampigia sana simu Amira, lakini Amira haokoti, anamtumia message kibao, lakini Amira amekaza hivi. Lakini kwa upande wao wote wawili, kila mtu anamuwaza mwenzake mawazo kibao, kila mtu anaona kama anapoteza kitu cha msingi kwenye maisha yake hivi. Basi leo mamake Amira ikabidi amuoji mwanae, imekuwaje wewe na Ray Vibes? Naona upokei hata simu zake, umemkaushia sana, alafu ni kama anakutafuta sana. Mama, mimi na Ray sio washikaji tena. Kutoka kuwa crush wako na amekuwa sio rafiki yako tena. Kuna nini? Niambie ukweli mwanangu. Mama, Ray kaniambia ananipenda. Hey, yeye kukupenda ndo umeona umpotezee hivyo? Kwani wewe umpende? Mama, naogopa maana mimi na yeye sio level moja. Hapana, usiogope mwanangu. Pia wewe ni mrembo sana na mnaendana. Usiogope kabisa. Kwa upande wa Josh, mwambie ukweli kwamba unampenda kama kaka yako tu na sio kimapenzi. Kama anakupenda kweli atakuelewa. Basi bana, baadaye Amira akajibeba hadi kwa Ray Vibes. Ni makumbato tunakusema chibaba na ukubali sasa gari liwake. Sasa leo mji ni wa moto sana. Kila kona kuna stories zao. Huyo Mange kapost kuhusiana na Amira na Ray Vibes, na hizi stories zinazidi kumchafua Ray Vibes kwa sababu watu wanasema alimpa nafasi demu wake. Basi kila kona stories zao tu kwenye redio, watu wana mind Ray Vibes. Wadada ambao ni mashabiki wa Ray Vibes na wanamtukana sana Amira na kusema wanaacha kumshabikia mshikaji. Basi ikabidi jamaa atafute namna ya kutetea brand yake. Ikabidi aingie live kwenye mitandao ya kijamii na kumkana Amira na kusema kuwa hajawahi kuwa kwenye mahusiano kabisa, na toka ile dina hajawahi kuwasiliana na wana mawasiliano yoyote kati yao. Hii ilituliza upepo huko nje, lakini kwa Amira aligoma kuipokea kabisa. Hii ilikuwa ni ya kichwa kwa bidada, akamkataa kabisa mwana na akaamua kuwa mbali kabisa. Mshikaji anakuja mpaka home, lakini Amira amuelewe, na Amira akawa anatafuta namna ya kumove on, japo anampenda sana na anaumia sana. Na kwa upande wa Ray Vibes naye mambo ni vile vile, hawezi kabisa kumove on, lakini Amira akakaza. Baada kama hamwezi kupita hivi, maisha yakaendelea kimtindo. Ray Vibes yupo redioni na anatangaza kuja na albamu yake mpya, na anasema hii albamu imetokana na kipindi kigumu chenye utamu na maumivu alichopitia kwa muda mfupi hapo nyuma. Anaamini alimpata mpenzi wa maisha, na hapa anazungumza maisha yake yeye na Amira. Sasa Josh pia alikuwa anasikiliza, ikabidi amwite Amira na kusema oya oya, Ray Vibes anakuzungumzia redioni hapa, niseme sana, msikilize mwana venye alikuwa anaongea kwa hisia hapa, afu nakuja kuendelea.
She's also the only person that was in my mind when I was recording this album. She was my inspiration. And that was why I named the album after her. Yes, the album is called Amira. And Amira, if you're listening to this, I want you to know that I'm sorry. Okay, I'm really sorry. I shouldn't have denied you in public. I should have accepted you with boldness. And yes, I admit I was a coward, but not anymore. I love you, Amira. And I want you back in my life.
Basi bana, Ray Vibes akawa ameongea zake hivyo kwa uchungu na kumuomba msamaha Amira. Ameomba watu waje kwenye uzinduzi wa albamu yake ambayo ameipa jina la Amira, na anaomba Amira awepo siku hiyo. Siku ilipofika jamaa akaperform, shangwe ni nyingi, lakini Amira hata hajaonekana. Alivyomaliza anataka kushuka, mtoto huyo hapa nyuma. Ray, nimekusamehe, naomba tuendelee tulipoishia. Oya, watu ni shangwe tu. Na huu ndo mwisho wa mzigo wetu unaitwa Celebrity Clash. Sasa kabla hujaondoka kabisa kwenye video, usisahau kulike, comment na kushare. Ciao.